Ya kukusanyika kwa pamoja katika kivuli cha mkutano wa Mheshimiwa mawaziri wa nchi zilizoko Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika, ambayo ni Jumuiya ya Afya, kuzindua mpango wa huduma za upasuaji, utoaji wa dawa za usingizi na huduma kwa wakina mama. Mpango huu ni wa muhimu kwa sababu kwa muda mrefu huduma hizi zimekuwa zinatolewa pale zinapopatikana, lakini sio kama mpango mkakati utakaokidhi shida hii kwa wananchi katika nchi ya Tanzania. Kazi iliyofanyika imetufikisha mahali ambapo tumekuja na mpango kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2025 ambao ni miaka 7, tutakapojikita kuangalia kwamba tunakuwa na watendaji wanaoweza kutoa huduma hizi wenye weledi na ujuzi wa viwango bora ambavyo vinakubalika mahali popote duniani, watakaoanza kutoa huduma hizi kuanzia vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda za rufaa, lakini vile vile na hospitali za taifa kulingana na shida itakayokuwepo. Pamoja na mkakati huu, tutawekeza sana katika afua ya kuzuia. Kwa hiyo kujaribu kushauri wananchi wetu waweze kupimwa magonjwa mbalimbali ili yale yote ambayo yanaweza kutatuliwa kwa njia ya upasuaji yaweze kushughulikiwa mapema, na kwa namna hiyo kuwapunguzia shida ya matatizo yanayoweza kujitokeza kwa magonjwa haya kuachwa kuendelea kuwepo katika mwili. Hii itafanyika katika ngazi zote za kutolea huduma ya afya. Na tunalizungumzia hili kwa sababu tunahitaji wananchi wetu watumie muda wao mwingi sana kwenye shughuli za uzalishaji ili kuinua kipato chao binafsi, lakini vile vile kuboresha hali ya uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina uchumi imara wa viwanda kama tuna taifa ambalo lina magonjwa. Na magonjwa haya tunayoyazungumza yanapata wanaume, yanapata na wanawake. Afua ambayo tunaizungumza kwa makini sasa hivi ni ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tunaviboresha katika nchi nzima vipatavyo kama 205. Msingi wa uboreshaji wa vituo hivi ni kwa ajili ya kuboresha afya ya wakina mama ambao wengi wao walikuwa wanapata matatizo kwa sababu ya umbali mrefu sana ambao ilikuwa inabidi watembee kwa ajili ya kupata huduma hii. Kwa hiyo tunashughulikia swala la majengo, tunashughulikia swala la vifaa vya kufanyia kazi, lakini wakati huo huo tunaboresha aina ya watu watakaokuwa wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia watu watakaofanya huduma ya upasuaji, tutaangalia watakaotoa huduma za usingizi, wauguzi na wale wote ambao wanasaidia katika kufanya kazi hizi. Hawa wananchi watafundishiwa hapa hapa Tanzania. Lakini tumetambua kitu kingine kwamba huduma hizi zinapotolewa bila kuwa na ufuatiliaji wa karibu wa takwimu, tunashindwa kupanga, tunashindwa kuweka mikakati, tunashindwa kuweka afua ambazo zinaweza zikafaa. Kwa sababu hiyo, wakati tunapoimarisha misingi ya kutolea huduma, tutakuwa tunaimarisha vile vile utaratibu wa kukusanya takwimu kutokana na kazi tutakazokuwa tunazifanya, itakayotusaidia sasa katika kufanya mipango yetu. Na nimetamka katika hotuba yangu kwamba tukio hili linatokea wakati mwafaka kwa sababu sasa tunapitia mwishoni kabisa mwa sera ya afya. Sera tuliokuwa nayo imeshakaa miaka 10 na utaratibu ni kwamba kila baada ya miaka 10 lazima sera ipitiwe upya. Kwa hiyo maamuzi tuliyoyafanya hapa yatakuwa na nafasi kubwa sana katika sera ya afya ambayo itazinduliwa baada ya kuwa imekamilika muda sio mrefu sana katika nchi yetu. Lengo ni Watanzania wote kuwa na afya, na huduma za upasuaji zina mchango mkubwa sana katika kuboresha afya ya wananchi. Sisi kwa umoja wetu kama Watanzania, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wote tukiweka nguvu kwa pamoja, kwa hakika tutapiga hatua kubwa ya kuleta huduma bora na maisha yenye afya kwa Watanzania wote. Asanteni sana.